Wako pale. Injinia na kamati zake zile. Mimi ni wasidi mashabiki, viongozi, matofali tununue kwa wingi ili tuweze kupata wachezaji wazuri ambao watatuvusha na msimu ujao. Na mimi naamini katika listi ya wachezaji ya msimu ujao ambao watatuvusha, Juma Popo atakuwepo ndani.
Anasajiliwa Yanga.
Anasajiliwa Yanga moja kwa moja kwa sababu hebu watu jiulize kwa akili ya kawaida. Tumemkuta Kibaha kule, ndio mechi ya Kaisari. Tukasema labda anataka kusaidia, ndio leo katupa kombe hapa ndani Ya finali.
Mechi ya finali.
Acha kombe. Yeye ndio man of the match. Sawa. Kali. Kwa hiyo viongozi wote akili yao yote inawaza Juma Popo ni nani?
Mnaweza kutamka majina vizuri.
Pia hapa ukitaka majina halisi hapo na kitabu hapa. Christopher John.
Christopher John.
Yes, Christopher John. Ndugu yangu. Hapo sasa kiongozi.
Anamsaidia nani?
Kiongozi. Bwana.
Huyu afisa habari wa
Afisa habari wa TFF ambao ndipo bwana huyo ndio Juma Popo nimemtoa Kibaha. Amefanya vizuri hapa katika mashindano hapa ya Safari Lager Cup. Amechukua kombe naye ndio man of the match. Kwa hiyo nikasema bwana usi Yes, umeona?
Sasa namba 67.
Umeona?
Bwana huyu utakuja na Wasembea.
Wako Matias.
Matias. Kibao.
Ndio.
Sasa hivi Kibao. Matias pale kwenye uwanja wa Kwambonde.
Ndio, kwa Mbonde.
Pale kwa Matias, lakini uwanja sio Kwambonde pale.
Kwa Mbonde. Ndio sasa popote.
Kwa haja kuangusha.
Ameniangusha sasa.
Mali umeiona?
Kiongozi, namba 60 na ngapi umesema? Namba 60 na ngapi?
67.
Unatamani kumuona ligi kuu huyu?
Of course sio tu ligi kuu.
Timu ya taifa.
Sio tu ligi kuu. Mimi namtakia kila la heri katika safari yake ya mpira wa miguu, maana ni kwamba aende mbali zaidi.
Ngorongoro hizo tunamuona Ngorongoro Heroes.
Na timu za taifa ni za kila mmoja. Kwa hiyo naye pia vile vile akichangamka, akionyesha kiwango cha juu zaidi, atapata nafasi ya kucheza kwenye timu za taifa, kwa sababu taifa linamtegemea kila mmoja.
Bana Popo, unasikiliza hayo?
Popo huyu ni msemaji wa TFF.
Sahihi, shukrani.
Na amesema amekufahamu, ameona namba 67 imefanya kazi vizuri na anasema man of the match unastahili.
Amekariri jezi.
Kwa hiyo hii ni picha kabisa inaonyesha kabisa bahati nzuri yeye sio mgeni kule. Kwa hiyo kiongozi, mimi nikutakia mapumziko mema kwa sababu tupo na hamasa ya timu ya taifa kwa kuelekea CHAN na leo tumekutana kwenye sehemu nyingine.